Jambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuende katika tupita pita wapi katika maeneo kadha wa kadha. Naam. Nikaanzia katika eneo, of course, kabla tupate kuingia katika pitapita za kwangu, mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe chini ya video hii kuna neno subscribe. Kama hujawahi subscribe, alafu itakuwa vyema zaidi. Click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Subscribe, eh? Naam. Nianzie katika eneo la Malindi Watamu. Kule Malindi Watamu kuna huku vipusa wengi wakiwania wapenzi, yani yasemekana kwamba huku vipusa wengi wakiwania wapenzi kutoka majuu. Yani unajua wengi wasichana wanaona wazungu wana pesa nini, kwa hivyo wengi wanatamani kwamba especially kule Malindi wanatamani waolewe na wazungu na kadhalika. Lakini kuna kisa kimoja cha dem mmoja wa hapa amekataa kuandamana na mpenzi wake mzungu hadi Ulaya, akimlaumu kwa kuwa mkono birika. Yaani amepata mzungu, kumbe wazungu pia wanakuwa mkono birika. Is it true? Wazungu pia wanakuwa wameficha ficha tuhela watoi mkono mali ngumu. Kwa hiyo msichana mmoja alifika mahali akasema akapata mchumba mzungu nani, wakapanga kuoana. Kwa hivyo mchumba naye anamwambia fanya hivi, twende tuishi majuu. Msichana akasema kama uko hapa Kenya na wewe ni mkono gamu utoi kitu, sasa huko majuu ndio utatoa? Akasema siendi nawe. Wenyewe wanatamani waende naye, akakataa. Haya. Naam, unapotafakari hayo mpendwa msikilizaji, yalifanyika wapi? Maana alikataa kuhamia majuu. Alisema huyu mtu ni mkono birika. Nikatoka kule nikafika eneo la Tanga Kona. Tanga Kona iko kule Busia, watu wa Busia. Naam, ambapo kalameni mmoja wa hapa katika eneo hili alitamani ardhi ipasuke imeze akiwa mzima baada ya mpango wake wa kando kumfuata hadi kwa mama mkwe alipokuwa amepeleka mahari. Yaani wewe ndio nasema mpango wa kando ni gharama bure. Huyu jamaa ako kwa ndoa. Baada ya kuwa kwa ndoa akafika wakati akawa na mpango wa kando. Akawa amemficha kabisa. Naam, wakati mmoja akafika mahali akaamua apeleke mahari kwa kina mke. Lakini baada ya kupeleka mahari akashtukia mpango amekuja. Nini amekuleta huku? Maana anashindwa. Sinajulikana mpango wa kando kwanza akaenda akamsalimia, akamtoa kwenye sherehe, akamweka kando. Hebu tuzungumze kidogo. Jamaa anashindwa, wewe si utaniharibia? Anamwambia hapana, hujanipigia simu siku mbili. Hata nikipiga hujibu. Kwa nini? Kwa hivyo umeniweka wasiwasi. We, achana na mpango wa kando. Siku moja kitakuramba. Haya, achana nayo. Naam, nikitoka kule nikafika eneo la Bamburi Mombasa. Bamburi Mombasa ambapo kuna kisa kimoja. Mwanadada mmoja wa hapa anaishi kwa wasiwasi kwamba huenda ndoa yake ikavunjika kufuatia ndoto zake akiwa na mpenzi wake wa zamani. Unajua kuna wale watu ambao wakilala wanaota kwa sauti. Kwa hivyo yeye akafika mahali kila wakati anajipata anaota na anaota na ameolewa, ako na mume wake, lakini anaota akiwa na mpenzi wake wa awali. Maybe kulikuwa na ile wanasema soul tie, I don't know, wacha tusiende kule, lakini anajipata akiota ndoto anaota na yule wa zamani, na ako hapa kwa ndoa, haoti na huyu. Na ujue yeye ana mazoea, mara nyingi amekuwa akiota anaota kwa sauti. Kwa hivyo akaanza kuogopa, ama mume wangu anakuanga awake, anasikia nikiota. Kitu cha maana, Mungu akukomboe tu, akutoe kwa hayo yote kwa jina la Yesu Kristo, maana hiyo inaweza ikavunja ndoa. Ni kweli. Haya, Mungu amsaidie, au sio? Naam, nikitoka kule basi nikafika eneo la Murkan. Murkan ni kule Transmara, ambapo basi Murkan kuna polo mmoja wa hapa alishuku nia ya ukarimu wa wakwe zake kuwataka wakome kumtumia chakula kila mara. Wakwe zako ni watu roho safi, wanakutumia chakula kila mara, mbona ukatae? Mbona uzushe? Naam, duru zasema kwamba jamaa alioa mwaka uliopita na kila mara baba mkwe na mama mkwe humtumia chakula. Kuna kitu wanaongea, maybe wamegundua. Unajua wazazi wako na hekima. Maybe wamegundua kwamba msichana wao alipoolewa kwako alianza kukonda. Maybe wamegundua kwamba pia nawe pia umekonda konda kiasi. Kwa hivyo alipoangalia wakaona, badala tuulize maswali, maybe ni chakula, hali ngumu ya kimaisha. Kwa hivyo wazazi wakaamua kutuma. Kwa hivyo jamaa anashuku, Kwa nini? Kama umeona kwamba unahitaji na wanakupatia na wakubariki hawakuzii, mbona ukatae? Anyway, lakini wanaweza kuwa na nia nyingine. Tafakari zaidi. Kwa hivyo jamaa alifika mahali akaona, sitaki misaada zenu wakwe. Hiyo ni ujinga ama ni werevu? Niambie kwa comment section. Nikimalizia eneo la Nyali ambapo si kuna abiria katika matatu moja hapa waliangua kicheko kidosho mmoja alipolipua nduru mvua ilipoanza kunyesha akishuka kwenye stage. Mvua ilianza kunyesha na saa hizo mama amefika stage yake, anafikiria apitishwe kwa sababu imeanza kunyesha ama kaya. Alipiga nduru kiwaziwazi, na demu huyo alimwagiza dereva kusimamisha gari ashuke, na kondakta alipokuwa akifungua gari mlango, mvua kubwa ilianza kunyesha. Kidosho aliyepamba kichwa kwa nywele ghali za kupachika alipiga nduru akilaani mvua na kufanya abiria kupasua kicheko. Yaani shida yake ni hii mvua itaharibu nywele yangu. Sasa amenunua ile natural hair ameweka kwa kichwa. Sasa anaogopa natural hair yake very expensive itaharibika. Kwa hivyo anaanza kulia, haoni mwili mzima, anaona tu nywele. Really? Haya. Kwa hivyo alilia mpaka abiria wakaanza kuangalia nini, kumbe analilia nywele, nywele tu. Anyway. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click on neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure you subscribe. Alafu kwa comment section nijuze lipi limekubamba zaidi kwa yale ambayo tumesemezana kwa kiasi asubuhi ya leo, alafu copy the link and share. Na click thumbs up, click notification bell ndio kuwe notified every other time tukiweka ujumbe mpya kwa mtandao. God bless you. VMM, samahani kwa sauti ya leo, lakini najua kesho itakuwa sawa. God bless you. I love you all. Ni kwenye pita pita za kwangu. Tutasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you. Mwah. Bye bye.